Kwa nafasi moja kukushukuru Mheshimiwa DC kwa niaba ya mkuu wa mkoa kwa makaribisho yako katika siku hii ambayo ni ya weekend. Kwa kweli hamkupaswa kuwa hapa, lakini mshukuru sana katibu wa siasa na uenezi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kwa uwepo wake na makaribisho na kuridhika kwake na kinachoendelea hapa, kwa sababu CCM ndio yenye ilani, maanake ni sehemu kubwa sana ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hivi mambo machache tu. Moja, sisi kama watu ambao tunashughulikia uwekezaji kupitia kituo chetu cha uwekezaji tunawawezesha hawa ndugu zetu kuweza kuweka uwekezaji wao, na tunalenga mambo makubwa matatu. Moja ni kuvutia mitaji pamoja na teknolojia, na hapa wamewekeza hapa dola za Kimarekani milioni 24, hizo ni shilingi takriban bilioni 62 za Kitanzania. Kwa hiyo ni jambo kubwa hilo. Kwa hiyo maana yake moja kwa moja inaingia kwenye GDP ya mkoa wa Singida. Kwa hivyo katika hii miaka miwili, maana yake hizo ukienda kuhesabu ile GDP ya Singida imeongezeka kwa shilingi bilioni 62. Na sisi ndio lengo letu, tunataka kuona kwamba mkoa wa Singida unaondoka hapo chini upande ili kipato cha wananchi kiongezeke. Lakini pili tunaangalia swala la ajira. Tuna Mheshimiwa Rais anapambana kuweka viwanda ili tuzalishe ajira, na hapa wamezalisha ajira watu 190 za moja kwa moja, watu 400 wale ambao sio moja kwa moja, lakini muhimu sana wakulima 26,000 wanapata huduma yao kwa kuuza hapa. Kwa hivyo ukiangalia unazungumzia takriban watu 27,000 wanafaidika na uwepo wa kiwanda hiki. Lakini jambo la nne ambalo tunaangalia sisi, shughuli zote hizi serikali inapata mapato yake kupitia kodi, na kwa sababu hiyo maanake tunajenga uwezo wa serikali kutoa huduma kwa wananchi wake, ili hawa madiwani na sisi wabunge tunaposema tutaleta barabara tunatoa wapi? Ni fedha. Fedha zinatoka kwa wafanyabiashara. Ndio maana sisi wafanyabiashara na wawekezaji tunawathamini sana, kwa sababu ndio ambao wanaifanya serikali iweze kuwa na uhai. Na ndio maana tulipopata changamoto ya Kariakoo na maeneo mengine, ilibidi serikali chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Waziri Mkuu tuchukue hatua za haraka, na tunashukuru kwamba jambo linakwenda vizuri. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa niaba ya serikali kuwashukuru sana wawekezaji wetu, na tuwaambie tu kwamba sisi kama serikali tutawapa kila aina ya ushirikiano ili mfanikiwe, kwa sababu mkifanikiwa nyie ndio tunafanikiwa sisi, nyie mkifeli na sisi tunafeli. Kwa hiyo mafanikio ya serikali ni mafanikio ya wafanyabiashara, mafanikio ya wawekezaji, mafanikio ya wafanyakazi wetu.